Karibu, karibu Engineer Sudi.
Haya, huyo msichana arudi hapa kwanza. Hey, ngoja. Si tukiamua kusaidia mtu tusaidie yeye kabisa. Ama ni aje? Nikapee ka kitu. Awache kutengenezea nyumbani. Alafu DP pia afanya maneno. Mimi namuongezea 100,000. Usilie, enda fanya bidii. Enda fanya bidii mpaka ung'are, hata hii nywele yako utengeneze ifike hapa, sawa? Watu wa Kiambu mambo. Mko chonjo? Sasa nyinyi kwani ni nini mnapiga kelele? Kiambu eh? Mko ready na chapa? Mnapenda pesa. Yaani 100,000 inafanya na hatujatoa yenu. Na sasa tukitoa mtafanya nini? Hebu mnionyeshe wenye wamefurahi, watu wa Kiambu wamefurahi, watu wamefurahi. Mimi niko na maneno matatu peke yake. Na mjunge huyo msichana ameenda wapi? Pay security. Akae wapi huyo msichana? Akae hapa kwa hiyo kiti yangu hapo ama basi. Ako na kiti hapo. Mmefurahi? Mnanijua? Umewahi niona? Hebu jamaa niona wainue mikono. Kwani nyinyi wote mnanijua? Mnaniona kwa picha? Eh? Bas, si tumefika? Si tuliwaahidi siku ile tukasema tutakuja kufanya empowerment. Si rais anafanya maneno ya mama mboga ya sokoni na huyu naibu wake. Sasa sisi tumekuja kuinua wale wa chini, wale wa boda, wale wa saloon, wale wa duka ndogo ndogo, hiyo maneno. Lakini huyu mjumbe wenu sio mtu mzuri sana. Wacha niwaambie, hii kitu ya empowerment ni mimi nilikuwa nimepanga. Walikuwa wanafaa kuja kwangu mwezi wa 5, lakini ni mkora. Sasa ngoja sikiza. Wakati wa mradha aliniambia twende harambee ya kanisa iko hapa Githunguri. Akakuja akaniambia hapana, unajua kanisa inaishanga saa 7. Baada ya saa 7 wewe kuja kwangu tufanye empowerment. Na akanikoroga mpaka nikakubali. Akaniambia wewe ndio chief guest. Si ni kweli? Lakini Mungu ni nani? Si Mungu ni Mungu. Jana juzi nikaambia Ichung'wah, sasa tunaenda kule asubuhi tukuja saa 8 kwa Kawanjiku. Lakini Ichung'wah tupange pange maneno namna hii. Ichung'wah akaniambia kuna waya ingine wacha niunganishe kwa sababu wewe unakuanga mtu ya mawaya, lakini wacha nikusaidie leo waya ingi. Jana asubuhi Ichung'wah akanipigia akaniambia lakini usiambie mtu. Nimeongea na DP na atakuja. Eh? So nikamwambia sasa mimi nilikuwa chief guest, sasa nirudi nyu. Mnatukaribisha hapa Kiambaa. Niwaulize watu ya Kiambaa. Na mniambie ukweli. Si nyinyi ni wanabiashara? Kuna biashara inajengwa na mwaka moja? Kuna biashara inajengwa na mwaka 2? Wacha niwaambie na mnisikize. Wakati tulikuwa tunawaomba kura, tulikuwa tunaimba, tunafanya nini, tunafanya nini, si ni kweli? Na mkatupatia kura zenu kutoka kwa MCA mpaka kwa rais. Ni kweli ama ni uongo? Lakini saa hii kuna watu wanawadanganya, hey, sijui hii haijafanyika, hey, huyu haijafanyika. Hata wewe mama ukiwa na mimba, utapata mimba leo na kesho kutwa uzae mtoto na atembee na akule. Si lazima mtoto uone maneno yanakuja, uone mpaka watu waanze kusema, ai, huyo mama kako sawa. Alafu sasa baada ya hiyo, oh, alijifungua siku hizi imekuwa flat. Alafu sasa mtoto akunywe uji, akule mpaka akule githeri. Si ni kweli? Mimi nawaomba na nawaomba kwa heshima kubwa. Hii serikali ya Kenya Kwanza, kama kuna watu wanafaa kujivunia ni watu wa hii mlima. Kama kuna watu wanataka wajue hii serikali ni yao, ni nyinyi. Sasa nikuulize, mumeenda kupanda mahindi, umeongoja, imefunwa, imepelekwa kwa store, imesiagwa, umeweka ugali kwa meza. Wakati ugali umefika kwa meza, mtu anakuambia tupige teke hii ugali, twende tutafute ingine hatujui. Hiyo inawezekana hiyo? Mimi nataka niwaambie na mnisikize. Tutakuja kuwafanyia empowerment, tutaenda kwa Kororia, tutaenda kwangu, tutaenda wapi? Rais na Kindiki wafanye barabara na hiyo ingine yao ya empowerment. Sawa sawa. Unajua huyu Ichung'wah, si ndio mdosi yetu huko bunge? Unajua mimi bunge, hiyo sio kazi yangu, mimi ni mtu ya mawaya.
Umewahi sikia ati mimi niko kamati fulani? Umewahi sikia ati mimi naongea huko bunge? Lakini kuna waya ingine mimi naunganishanga hapa. Ichung'wah akifanya ile ya bunge, mimi nafanya ingine pale, Wanjiku anafanya ingine, Kororia anafanya ingine, yaani namna hiyo namna hiyo maneno inakuja inakutana hapa nyumba. Si tumekuja hapa leo. Tukichanga milioni 10, 15, si tutakuwa tumesukuma watu wengi? Ama namna gani? Ya mwisho, na mnisikize vijana. Ya mwisho. Mimi nilikuwa makanga wa matatu. Na nilikuwa naokota makaa. Mnasikia? Nilikuwa makanga wa matatu. Lakini nikajipanga panga namna hii mpaka niko hapa. Mimi nataka niwaambie vijana, ukiona mtu anakununua na shilingi 500, ati uende upigie mwenzae kelele, ujiulize maswali mara ngapi? Ulize yeye kwanza, bibi yake ako hapo, mtoto yake ako hapo, yeye mwenyewe ako na kiti, alafu anakudanganya ati wewe enda pigie mwingine kelele. Mimi nataka niwaulize swali. Kawanjiku akikuja na barabara, Ichung'wah akuja na hospitali, mimi nikuja na empowerment, mwingine akuje, si nyinyi wenyewe ndio mtapima. So mtu anawapatia pesa ya kugonganisha vijana wetu, mchukue pesa lakini muache kupiga makofi ya ukora. Tunakubaliana? Unajua mimi nilikuwa naona juzi wamepangia huyo Ichung'wah. Hii shida yote Ichung'wah anabeba si yake, ni ya William Ruto. Tusidanganyane. Kwa sababu yeye anasimama imara na yeye anasema ukweli. Hata kuna barabara mingi hapa Ichung'wah ndiye ameweka hapa, hata nyinyi hamna habari, kwa sababu yeye anasimama kidete. Kitu ya muhimu tufanyie watu wetu kazi. Tuombeane Mungu, familia yote ipate chakula kwa nyumba, watoto wetu waende shule, kila mtu akae vizuri. Lakini maneno ya kununuliwa na shilingi, sasa wewe ukinunuliwa unipigie kelele, mtu mkarabati tu kama mimi, mtu jua kali nilikuwa tu manamba, unafikiri mimi nasikia kelele? Si wewe utarudi tu kwako na makelele yako na changaa umenunuliwa. Na ndio unaona mimi naaminingi wa mama. Unajua mama ni watu wazuri sana. Hata siku ya kampeni mimi napeanga wa mama pesa mingi kwa sababu mimi najua yao inafika nyumbani. Unajua yetu sisi wanaume tukipewa 1,000 lazima tupitie kwa kasa na tabu. Yaani kitambo tufike nyumbani tuko na 200. Lakini wamama ukipatia utapata nyama, utapata sukari, utapata kila kitu iko nyumbani. Ya mwisho, naibu rais, sisi ni watu wenu wa mkono. Sisi ni watu wenu wa mkono na tunawaomba tu nyinyi mpange tu uchumi huko juu na mpange hii maneno mengine huko juu. Hii ingine hapa chini mtutumange tu tufanye hii, tufanye hata tukipiga kelele si hatuna shida. Yeah? Hatuna kelele, si ama namna gani? Si kelele ni part of maendeleo. Ama ni aje? Wangapi wanasema wako imara? Hebu acha naulize swali. Wangapi walipigia serikali kura? Si ni nyinyi wote? Alafu mtu akuda, nyinyi mnajua kweli kufanya siasa mpaka uinue Biblia useme hai. Hey, nyinyi mtu asiwadanganye. Tuchunge serikali. Tuchunge Ichung'wah. Tuchunge Kawanjiku. Tuchunge wa Muratha. Tushikane, tupendane. Boda boda watapata haki yao, wamama watapata haki yao. Kila mtu atakuwa na haki yake na tutaenda mbele wote kama taifa. Tunakubaliana? Mimi nauliza nyinyi, si mmesikia wanasema mimi sikwenda shule? Unafikiri watu walisema uongo? Umewahi sikia mahali nilisema nilienda shule? Lakini ukikuja huko kwangu ninapanga maneno my friend. Kwa sababu ya ukarabati, unaelewa? Kwani nyinyi wote mlisoma? Si ni akina Ichung'wah tu ndio walisoma, walipata bahati wakasoma soma vizuri vizuri tu hivi. Lakini sisi wengine wote si ni oye oye. Ama ni aje watu ya oye oye ibu ainue mkono. Ah, bas unaona tuko wengi. So unaona nikisimama rais ndaangusha hawa. Kwa sababu watu ya oye oye ni wengi. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Unajua sikia. Huyu kwanza niliokoa yeye, alikuja huko kwetu ametolewa nguo yote. Na wakora wengine. Mtu alikuwa anauza tu mara, siku hizi ananipatia amri, fanya hii, fanya hivi. Unajua Ichung'wah huyu naibu wa rais alikuwa anasoma Moi University. Na siwezi toa pesa mbele yake. Mimi nasindikisha rais na yake. So usinitishe pesa, na pesa yangu sio kidogo kama ya kina Kororia. Unajua Kororia aliniambia, wacha nistake Kororia kwanza. Kororia aliniambia vile alikaa chini, ati sasa si nimeongea. Hata naomba Mungu mvua inyeshe hata nyinyi msiongee. Kororia ulisema hivyo, Kororia ameenda wapi? Na hiyo pesa yako kidogo hiyo ulete sahi. So asante sana.
Haya, tupigie Sudi makofi. Si ni wewe ulikuwa. Sasa si tuko na majority leader.
Mnamjua? Anaitwa nani? Anaitwa nani? Mutikugĩrĩria ndĩmwĩre acoke na mbeca. Acoke na mbeca. O governor. Amesema kwanza nitulie nialike governor wa Uasin Gishu. Anaitwa Koti Moja. Alichaguliwa akiwa na koti na akachaguliwa akakuwa nini? Simpigie governor makofi. Asante sana, karibu Koti Moja.
Asante sana naibu wa rais, viongozi wetu hapa wote tukiongozwa na Kawanjiku, wafanyabiashara, bodaboda wa mama. Chamge, mjibu chamge, chamge, hata haijafika Nakuru, chamge. Nataka mpaka Uasin Gishu isikie chamge. Yeah, thank you very much. Yangu ni machache. Kwanza nimefurahi sana kuja kwenu. Niko na baraka ya gavana mwenzangu Wamatangi, anajua mimi niko hapa na nimekuja kujifundisha kwamba kukua pamoja na.